Lakini chanzo cha ugonjwa wangu mimi ni ndoto. Nililala usiku nikaota kuwa niko darasani najisomea na wenzangu, lakini ikatokea kama mtafaruku, yani watu uoga. Kwa na mimi ili kuangalia nini kinaleta fujo darasani, kuangalia juu nikaona kuna nyoka sita wakubwa, yani wamejiviringisha kwenye kama singboard ya darasani. Kwa hiyo reaction yangu ya kwanza ilikuwa ni kukimbia, lakini nilivyotaka kunyanyuka kukimbia, wale nyoka wakanivamia na wakaanza kuning'ata. Nakumbuka ile siku asubuhi yake nilikuwa na wasiwasi sana. Nilimtafuta sana mama yangu, nilimpigia simu sana, lakini nilikuwa simpati. Kwa hiyo nikawajaribu marafiki zangu, kwa sababu wengi wana namba ya mama yangu, kutokana na nilikuwa na changamoto tokea nilivyokuwa shule. Kwa marafiki zangu walikuwa wanawasiliana naye mara kwa mara. Nikamwambia naomba mmwambie mama namtafuta, yaani ni kitu muhimu sana, namtafuta. Mama akanipigia, nikamuelezea ile ndoto, akaniambia atanirudia. Ila hata mimi kwa sababu nilikuwa naumwa sana, baada ya ile ndoto nilikuwa naona hapa ndo mwisho, yani lazima nitaanza kuumwa, lazima kuna kitu kibaya kitatokea, lazima kuna kitu kitatokea ambacho kitanifanya mimi nirudi nyumbani niachane na masomo. Kweli nikaanza kuumwa. Mara kwanza ilikuwa tu